Ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo duniani kwa ujumla. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ambapo tunakutana nikikujuza matukio mbalimbali yaliyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, habari na taarifa tofauti tofauti, lakini pia burudani zikikujia hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza maandishi mekundu upande wa kulia mwa skrini yako, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia kubwa ya Hatua TV iliyopo duniani kote. Mjini Instagram unaweza kutufollow kwa jina la Hatua TV na tutafollow back, lakini pia kama una ujumbe, ushauri na maoni yote utayaacha kule. Nianze kwa kukuuliza swali moja. Kama upo kwenye mahusiano ama ndoa, je, ni zawadi gani ambayo umewahi kumpatia mpenzi wako? Ni zawadi gani ambayo umewahi kumpatia mke wako, mume wako, au mchumba wako, au mtu yoyote unayempenda, ambayo ikaonyesha ni kwa namna gani ni thamani kubwa katika maisha yake? Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazingatiwa sana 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 katika mahusiano ni zawadi. Bahati mbaya, asilimia kubwa watu wengi wanaamini zawadi ni zile za kifahari tu ama za kukutoa roho, kutafuta gharama kubwa kabisa. Lakini kuna baadhi ya zawadi ambazo mtu unaweza ukampatia ikawa na thamani ndogo kabisa kwa macho ya kawaida na tafsiri ya walimwengu, lakini kwa mpokeaji ikawa na thamani kubwa kuliko hata magari, jumba na mapesa. Yes, najua utani criticize hapo kwa sababu wengi tunaamini zawadi bora katika mahusiano ni pesa, lakini la hasha, unaweza ukafanya kitu ambacho kikaonyesha thamani ya mtu ambaye unampenda mpaka dunia nzima ikaona. Hili ni jambo ambalo Harmonize ameona asikae nyuma, asibaki nyuma, aionyeshe dunia kwamba anayempenda ana thamani kiasi gani katika maisha yake, anayempenda ni mtu muhimu kwa namna gani katika maisha yake. Ni jambo kubwa la busara, lakini pia lenye nguvu zaidi. Kama kuna watu wamewahi kuomba misamaha, basi Harmonize anaweza akawa ni moja kati ya watu waliowahi kuomba misamaha ya ajabu na mikubwa zaidi duniani. Lakini pia baada ya kusamehewa, akaamua kutuonyesha kwamba yes, nimesamehewa, lakini niliyemkosea si mmoja tu, nilikosea watu wawili. Of course penzi lao saizi limekuja kwa kasi sana, japo kuna usiri mwingi, lakini pia kuna tetesi kwamba wako busy kwenye kushoot maeneo tofauti tofauti, ikiwemo Zanzibar, ikiwemo Kenya, lakini pia na Ngorongoro. Wanashoot vitu vingi sana, kwa hatujajua kwamba je, kuna ngoma yoyote ambayo inaweza ikatoka hivi karibuni tukamuona Kajala ndani, au kuna chochote kinachokuja kati ya hawa wawili. Na ikumbukwe kwamba Harmonize amethibitisha kwamba June ni mwisho yeye kusign deal za muziki, zote zitakuwa zinamalizwa na Kajala ambaye ni maneja wake kwa sasa, akishirikiana na meneja wake Mseven ambaye Mjerumani, I mean, kumradhi, meneja wake Mjerumani ambaye ni meneja wake mkongwe kabisa, amekuwa akifanya naye kazi muda mrefu, lakini akisema wakipewa sapoti kubwa na mabosi zake ambaye anaita yeye ni bosses wa Konde Gang, hapa namaanisha Chopa TZ pamoja na Jembe ni Jembe. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza usiku wa kuamkia leo ni picha ambayo imesambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize na tatuu mpya katika mguu wake, na hii ni tatuu ya mpenzi wake Kajala. Lakini si Kajala peke yake, yupo na mwanae ambaye ni Paula. Tunafahamu aliwakosea wote wawili, kwa mwamba ni kama ni sehemu ya kuwakumbusha tu kwamba yes, natambua was wrong and what I did to you was wrong as well, so that's why I'm doing this as my forgiveness. Akimaanisha kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevizingatia ni kwamba aliwakosea watu wawili na si mmoja tu ambaye ni mpenzi wake ama ni kipenzi chake, hivyo hana budi kuomba wote wawili. Ni picha ambayo ni ya zamani sana na ni maarufu sana hii picha, kaonyesha Kajala kakiwa, I mean Paula kakiwa katoto kabisa akiwa na mama yake ambaye ni Kajala, lakini pia inawaonyesha wakiwa katika hali ya furaha. Yeye akasindikiza na maneno yameandikwa I'm sorry, kama nilivyokueleza kwenye video iliyopita. Sasa action ambayo ameichukua Kajala ndiyo ambayo imekuwa ni big deal kuliko hata tattoo yenyewe.
Kajala siku hizi amekuwa na maneno mafupi mafupi sana, lakini yenye maneno ya kuchoma sana kuhusiana na wale ambao hawaamini katika maamuzi aliyoamua kuyafanya, wale ambao wanahisi amekosea, wale ambao hawakutaka kumuona Kajala amerudi kwa Harmonize. Of course amekuwa na maneno vidogo vidogo, lakini huwa vinakushikisha adabu kisawasawa. Kwa mfano, kuna ile posti yake ambayo aliiandika na kuweka kwamba moja kati ya dalili za kuonyesha kwamba mtu uwezo wako wa kufikiri ni mdogo ni kufuatilia zaidi maisha ya watu kuliko maisha yako binafsi. Lakini pia akaandika nyingine kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinavyoonyesha mtu hana busara ni kutaka kujua maisha halisi ya mtu mwingine kabla hajatambua ya kwake. So amekuwa na maneno ya namna hiyo, ni maneno mengi ambayo anakuwa akiandika mara kwa mara, lakini pia ni ishara tosha kwamba amethibitisha kuwa ameshamsamehe Harmonize na maisha yanaendelea. Lakini yeye mwenyewe anaamini kwamba ndoa na vyeo ambavyo Harmonize anampatia amemuheshimisha vya kutosha, lakini pia si yeye peke yake bali mpaka mtoto wake ambaye aliwakosea kwa pamoja. Msamaha wa Kajala kwa Harmonize ulileta contradiction kubwa sana mpaka mtoto kuondoa utambulisho wa mama yake katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kama mama mzazi akatumia busara na huku akisisitiza kwamba Paula bado ni mwanae na atabaki kuwa mwanae, na huu ndio ukweli kwamba Paula atabaki kuwa mtoto wa Kajala no matter what, haijalishi ni nini kitatokea, bado itabaki hivyo. Ni moja kati ya vitu vikubwa na vya thamani kubwa sana vilivyowahi kutokea katika tasnia hii ya burudani, Harmonize kuonyesha kwamba anajutia kwa kila alichokifanya kwa watu wote wawili. Lakini so far nakukumbusha tu kwamba Harmonize sasa hizi mbali na kuonyesha hiyo tattoo, pia yuko busy zaidi na project mpya ambayo imetoka usiku wa jana. Hii ni ya msanii wake Angela ambayo inaitwa Kioo, na yeye mwenyewe akiwa ameshiriki humo na akishiriki katika verse ya kwanza kabisa, huku akimwachia Angela akijiliza kwenye chorus na verse iliyofuatia ya Kioo. Video moja nzuri yenye mvuto, lakini imekuwa na maajabu na imezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya Harmonize kuonekana na sketi ndani ya hiyo video. Ni picha ambayo ilienea katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakiwa na tafsiri tofauti tofauti kwamba ameamua kuvaa sketi yenye rangi kama sketi ambayo alishawahi kuivaa Kajala. So ni dhahiri kwamba bado anaendelea kuteswa na kile kitu kinachoitwa mapenzi, huku wengine wakisema alichokifanya Harmonize si ubunifu, ni ushamba na kutudhalilisha Watanzania, kwa sababu inajulikana katika jamii zetu sketi ni vazi la wanawake na si la wanaume. So kufanya hivyo ni kitu ambacho hawakiungi mkono kabisa. Huku wengine wakisema lakini ndani alivaa suruali, so ni kama msuli ambao mtu unaweza ukajifunga, na tumezoea ni aina ya nguo ambazo wanavaa wanawake. Lakini wengine wakacriticize zaidi hiyo hoja wakidai kwamba msuli unavaliwa na wanaume wengi wa pwani, na hiyo inajulikana wazi, lakini hawajawahi kujitundika sketi na stuff kama hizo. So ni video ambayo imekuwa na mjadala mkubwa sana, huku Angela akimshukuru Harmonize kwa moyo wa upendo, kujali na kusupport kazi yake, huku akisema amemuonyesha surprise nyingi sana wakiwa location, hivyo hatosita kuifurahia hiyo video pindi ambapo itafikia katika level kubwa zaidi tofauti na matarajio yao. Harmonize, Kajala, they are together now. Say a beautiful words on the comment section hapo, then mimi nitakuja kujibu, na wewe pia usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia kumkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.